Yes, tarehe 30 ya mwezi wa 8 ni kusalimu kwa jina la Heritier Makambo. Bila shaka kama ni mwananchi utakuwa umejibu, acha kuwajaza kuendelea. Twende tukatazame yale ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kukaribisha viwanjani ni yule yule Golden Boy James Ebo. Tunaanzia hapa. Jana ndio ilikuwa siku ya kilele cha mwananchi, siku ambayo wanachama na mashabiki wa Young Africans walikutana katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kulaki na kutazama kikosi chao kipya chini ya mwalimu wao Nasreddine Nabi. Kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza, lakini yote kwa yote majira ya usiku kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri kikatokea. Lakini mapema zaidi kikosi cha Yanga kilianza na michezo ya ufunguzi, ambapo kikosi cha vijana chini ya miaka 20 walicheza dhidi ya kikosi cha Cambiaso, ikiwa na maana ni academy hii, ambapo litoka na ambapo mchezo huu ulimalizika kwa Cambiaso kuondoka na ushindi wa magoli 3-1. Baadaye pia wakacheza Yanga Princess pamoja na Ilala Princess, ambapo mchezo huu kukamilika kwa kikosi cha Young Africans kutoka sare na kikosi cha Ilala Princess kwa upande wa wanadada, ambapo usiku sasa hayawi hayawi yakaenda kuwa kikosi cha Zanaco dhidi ya kikosi cha Young Africans. Zanaco akiwa ni mgeni katika mchezo huo akamfunga Young Africans ama mshereheshaji wa shughuli maalum Yanga kwa magoli 2-1. Ikaleta gumzo kubwa sana kwa wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa kuonyesha kitu chao ambacho wanacho katika miguu yao pamoja na kichwa chao. Cha msingi zaidi ni kile ambacho kilijiri katika dimba hilo. Mashabiki ambao walijitokeza walikuwa na mambo mengi ya kuongea. Twende tukawasikilize mashabiki hawa wawili ambapo walienda kuzungumzia tamasha lenyewe pamoja na matokeo ambayo yalitokea katika dimba la Benjamin William Mkapa, hasa katika mchezo mkubwa wa siku ambao nazungumzia kikosi cha Yanga ambapo walitoka kwa kupigwa magoli 2-1. Twende tukawasikilize mashabiki.
Bana, kwa mchezo ulivyokuwa leo, wewe kama shabiki wa Yanga, Yanga amepoteza kwa goli 2-1. Wewe mchezo ulivyoutazama, umeutazamaje?
Kwa mtu yoyote aliona mchezo kumwana Yanga lazima awe na furaha, kwa sababu mchezo sisi tumecheza vizuri mwanzoni. Baada ya kocha kufanya substitution zile sabu nini, ndo kama mchezo kidogo umekuja kupotea, kwa sababu kikosi kilichoanza kwanza kilianza vizuri. Kwa hiyo kilianza vizuri, mwishoni tu baada ya sabu wachezaji kama wakapoteana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni faraja. Kwa sababu kocha bado anatafuta nini muunganiko, ndio maana alitaka kila mmoja afanyeje, acheze. Ni sherehe. Sisi kwetu ni sherehe.
Kwenu?
Ni sherehe.
Bana, kutokana na matokeo haya, unapata matumaini yoyote kuelekea msimu unaokuja?
Tuna matumaini makubwa, na katika kukuzilishia tunaanza kuchinja huyu Simba, huyu Simba sijui Simba nani wanamuita, sisi Simba kipaka, sisi Simba kipanya. Yaani tunaanza na huyu. Kwa hiyo sisi yani kwa muunganiko na sisi zamani watu walikuwa wanatucheka Yanga, lakini sasa hivi sisi Yanga hatusajili kwa Insta, hatusajili kwa maneno, tunasajili kwa vitendo. Miaka mingi wazee wamekufa, waliambiwa msubirie Yesu atakuja. Yesu ndo amefika leo, yuko Jangwani.
Bana, mmepoteza mchezo.
Niambie. Unajua nini?
Najua mnijuze.
So kwamba kupoteza mchezo. Yaani kwamba sisi tulikuwa kwamba tunaonyesha Watanzania kwamba vile ambavyo tulivyofanya kwamba tulikuwa tunataka tuonyeshe majembe yalioingia.
Vile mlikuwa mnataka ila kushinda mlikuwa mtaki.
Yaani sio kwamba tumetaka tuonyeshe burudani, ndio maana mpira tuliocheza pale sio kwamba ni mpira wa kusema kwamba tunaangalia nguvu yoyote ya pembeni, tunaangalia sisi wenyewe. Physical fit tumeonyesha mchezo na wenyewe wamekubali.
Hao ni mashabiki wa Young Africans ambao walijitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia usajili wao mpya pamoja na mambo ambayo yaliendelea. Kulikuwa kuna burudani nyingi, lakini cha msingi zaidi Koffi Olomide alienda kuwakilisha wasanii wote ambao walikwenda kutumbuiza, naye pia alifanya kazi ambayo ilimleta watu wengi walishangaa, lakini cha msingi ni kilikuwa kikosi cha Yanga kufungwa magoli 2-1 dhidi ya kikosi cha Zanaco. Mchezo huu ulimfanya Heritier Makambo kwanza safari yake ya kufunga mabao ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio maana mwanzoni nikakusalimu kwa jina la Heritier Makambo. Ni hayo ambayo yalijiri katika uga wa hapa nyumbani, hasa kwa siku ya jana, siku ya mwananchi Yanga, jambo lao lilikamilika. Ama hakika mashabiki wao hawajawaangusha. Umma ulijitokeza kwa takribani watu 62,000 kutimba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tuondoke katika siku ya wananchi ambayo iliisha kwa siku ya jana, twende kwenye taarifa nyingine ambayo nimekuandalia leo kwenye sekeseke za kimichezo. Taarifa nyingine inahusiana na mchezaji wa kikosi cha Simba Sports Club Bernard Morrison, naye pia hakutoka mbali katika kitu ambacho kiliwakuta Young Africans. Bernard Morrison alifanya kituko ambacho binafsi kilinichekesha sana. Tazama hii clip ambayo kwa sasa inasikika, Bernard Morrison akivalia kimongomongo, afu baadaye utajua alikuwa anazungumzia nini. Huyu hapa Bernard Morrison.
Halo? Tuna watu, tuna watu. Sisi tuna watu. Jamani, tuna watu. Tuna watu jamani, tuna watu. Unasemaje? Mimi nakwambia tuna watu. Angalia, tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Nasemaje? Tuna watu. Sisi tuna watu.
Huyo ni Bernard Morrison akionyesha mbwembwe na madaa, ambapo alikuwa anafurahia baada ya kufungwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika kilele cha siku ya Mwananchi. Tutoke katika taarifa hiyo tuelekee katika taarifa za usajili ambazo zimejili ndani ya sekeseke za kimichezo. Nikwambie taarifa ambazo zimejiri kwenye usajili ama sajili ambazo zimekamilika kwa siku ya jana na siku ya hivi karibuni. Kikosi cha Mbeya Kwanza wamekamilisha dili ya kumsajili mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Rashid Tibeta kwa mkataba wa miaka miwili. Mbeya Kwanza ikumbukwe tu imepanda daraja kwa ajili ya kuongeza nguvu katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Pia kikosi cha Geita Gold nao pia wameongeza nguvu katika kikosi chao kwa kumuongeza mchezaji anaitwa Maka Edward Mwakaruko, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans, kwa sasa alikuwa anatumika katika jeshi hilo la Geita Gold. Pia sajili ambayo imekamilika nyingine ni mchezaji Bolton Omwenga ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Huyu ni mlinzi wa kulia ambaye ameenda kuongeza nguvu katika kikosi hicho, ambapo pia katika sajili nikwambie tu kikosi cha Simba Sports Club ng'adu ng'adu wamekwenda kwa striker wa kikosi cha Zanaco ambaye jana ilikuwa inacheza dhidi ya Young Africans. Nikwambie mchezaji Moses Phiri, moja ya mastriker ambao alionyesha uwezo mkubwa wa kuchezea kabumbu, ameenda kutajwa kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni baada ya uvumi wa taarifa ya Meddie Kagere huenda akapelekwa kwa mkopo katika kikosi cha APR ya huko Rwanda Amavubi. Nikwambie Moses Phiri muda na wakati wowote inawezekana akajiunga na Simba Sports Club. Tutoke hapo sasa tuende kwenye taarifa nyingine ambayo imejiri kwa hapa nyumbani. Kikosi cha Simba Sports Club kimetoa rasmi hapa nchini kwa ajili ya kuendeleza kambi yao ili kujiandaa na msimu wa mashindano wa mwaka 2021 2022. Simba Sports Club imetokea Morocco ambako walikita kambi ambayo walicheza michezo miwili ya kirafiki waliotoka sare yote ya 1-1. Simba sasa ipo Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuendelea na msimu mpya wa mashindano ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa nyingine ambayo leo imejiri katika sekeseke za kimichezo inamuhusu msemaji mpya wa kikosi cha Young Africans na msemaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, namzungumzia Bugatti Haji Sunday Manara. Leo ametuma taarifa ambayo si nzuri katika uga wa michezo ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo: ndugu zangu EFM Tanzania, nawaomba radhi sana kwa kutofika kwenye kipindi asubuhi ya leo kama nilivyoahidi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Taarifa hiyo inaendelea kusomeka kama ifuatavyo: usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari ambayo gari yangu iligongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari yangu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni muda mbaya ya usiku mkubwa na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri ya leo saa 12. Taarifa hiyo inamalizika kwa kusomeka: na waomba tena radhi nyinyi wasikilizaji, watazamaji wote, mnisamehe sana, nimejisikia vibaya sana. Huyo ni Haji Sunday Manara ambapo amewataka radhi kituo kimoja cha habari hapa nchini EFM baada ya kutofika kwenye kipindi cha leo asubuhi. Hii ni kutokana na kupata ajali siku ya jana usiku akitoka katika shughuli zake. Inawezekana akiwa akitoka katika siku ya wananchi akakutana na jazba ya kupata ajali Haji Sunday Manara, lakini yote kwa yote yupo salama na anaendelea na majukumu yake kama kawaida, na tuwatoe hofu tu. Haji Sunday Manara hajaumia popote pale na yupo salama na anaendelea na majukumu yake. Tuendelee na taarifa zingine ambazo zimejiri kwenye sekeseke za kimichezo leo. Tutoke hapa nchini tuelekee huko ughaibuni ambako yamejiri mengi sana, lakini jana EPL iendelea kwa michezo mitatu kupigwa. Leeds wakakaribisha kikosi cha Burnley ambapo mchezo huo ukamalizika kwa sare ya 1-1. Baadaye Manchester United wakawakaribisha kikosi cha Wolverhampton, mchezo huo ukamalizika kwa mashetani wekundu kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Mason Greenwood. Baadaye pia mchezo wa Tottenham dhidi ya kikosi cha Watford ukamalizika kwa Tottenham kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Son Heung-min. Hiyo inafanya tebo ya EPL Tottenham kwenda katika kilele cha msimamo wa EPL. Huu ni mwisho wa sekeseke za kimichezo. Nilikuwa ni mimi Golden Boy ambaye nilikuandalia yote ambayo yamejiri hapa nchini na huko ughaibuni. Tukutane muda na wakati mwingine, nakwambia kuwa na siku njema na kusalimu tena kwa jina la Elietema Kambo.